Nilikuwa nasumbuliwa na shida ya ulevi vibaya mno.
Ulikuwa ni mlevi miaka mingapi?
Nilianza ulevi mimi nikiwa bado mdogo sana, nikiwa darasa la 3.
Ukiwa bado mdogo.
Nilijua bibi kwamba ananipa mapenzi ya kunilea, kumbe alikuwa ananiharibu.
Bibi alikuwa anakupa pombe kidogo,
Alikuwa ananipa pombe, mangine nikikuta mboga hakuna, anaambia chukua pombe ulie ugali.
ulikuwa unalia ugali
Ndiyo. Kwa mimi ndiyo.
tangu darasa la 3. Ehe.
Basi ile hali ikanipelekea yani mazoea nilivyokuja kukua mwenyewe. Sasa nikawa yani kiasi kwamba nikikuta klabu iko wazi, na maana na mimi sirudi nyumbani.
Ndio. Haurudi.
Nikaharibikiwa na maisha hayo, siwezi kukaa bila kunywa pombe, siwezi yani kushinda bila kunywa pombe.
Ndio. Ndio.
Niliteseka sana. Nilijaribu sana kuzunguruka huku na huku, lakini nilishindwa.
Ili uache pombe.
Ndiyo.
Ehe.
Lakini mwaka 2019 nilikuwa Dodoma.
Ndio.
Nikawa na rafiki yangu mmoja, nikawa namuelezea, nikamwambia lakini mimi natamani sana kuacha pombe lakini siwezi.
Ndio.
Akanambia mbona dawa ni ndogo sana? Nikamwambia dawa hiyo ni dawa gani? Akanambia twende nikupeleke kwa sababu kongamano linakuja kesho kutwa hapa ujenzi.
Ndio. Ndio.
Twende nikupeleke. Na sisi tulikuwa hatuko mbali na maeneo ya Dodoma.
Mlikuwa mko mbali na maeneo hayo.
Ndiyo.
Ehe.
Kwa kweli mwezi wa 10 yule mtumishi alivyofika pale akanambia twende. Mimi nikatoka, japo nilikuwa sina imani sana. Nikasema ngoja nikajaribu.
Ndio.
Nilipofika pale akanitafutia karatasi ya maombi 12.
Karatasi ya maombi 12.
Ndiyo.
Kama aliyokuwa anashuhudia baba hapa.
Ndiyo.
Ehe.
Akanambia hii karatasi andika maombi yako. Maombi ndiyo.
Unachotaka Mungu akutendee. Ehe.
Sikuandika maombi yoyote zidi ya kuacha pombe.
Uliandika nataka
Niache pombe, maombi yote 12.
ombi la kwanza, nataka niache pombe. La pili mpaka la 12.
Yote mpaka la 12. Ndiyo. Akanambia tumia mafuta na maji ili hiyo kiu iishe. Nikamwambia hivyo unasema kweli? Akanambia ndiyo.
Ndio.
Pale pale nilikunywa kichupa kizima cha mafuta chote.
Ulimimina chote.
Nikatoka na hapo siku ya kukanyaga mafuta pale tulikanyaga mafuta tukachukua udongo ule.
Ulikuwepo siku hiyo.
Nilikaa siku 3 zote.
Ehe.
Nilivyotoka na hapo nikasema mimi bado siamini ule udongo, mimi sikwenda kumwaga wala kufanya nini.
Ukwenda kumwaga.
Nilianza kwanza kuubuya ule udongo. Kumuomba Mungu tu niache pombe.
Ulianza kufanyaje?
Yaani nilianza kumung'unya kama mama mjamzito anavyopenda udongo.
Oho.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nilikaa siku 5.
5 ulienda kwenye pombe tena.
Nilienda kwenye pombe. Nilienda kwenye pombe.
Ndio.
Nikasema ngoja nikajaribu. Nilipofika pale najaribu bia ya kwanza nilianza kutapika sana. Toka hapo mpaka hii wa leo nina miaka 6 sasa.
Hujanywa tena.
Wala sitamani.
Hayo makofi hayatoshi. Simama kila mmoja pale ulipo. Tusubiri wengine wasimame, waliokaa nafikiri hawajasikia. Kama unaona kuna mtu amekaa, mwambie simama, una nini wewe? Inua mikono yako juu, tumpe Yesu makofi. Arise! Usiogope.